Ni mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika mjini Dodoma, ambapo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM wamekutana hapa. Ajenda kubwa hapa ni kupitisha majina ya wateuliwa wa nafasi ya uwenyekiti wa CCM Taifa, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara na makamu mwenyekiti wa CCM upande wa Zanzibar.
Nilipokuwa nahutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, nilitumia msemo muoshwa huoshwa. Sasa mimi na wenzangu wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu tuliosha wenzetu kutoka ngazi ya shina mpaka kufikia mkoa, na leo ni zamu yetu kuoshwa. Nachowaomba, mtuoshe, tutakate, turudi kukitumikia chama hiki.
Ajenda ya pili ni kufanya marekebisho madogo ndani ya katiba ya CCM ambayo sasa ni hitaji kubwa la kuongeza idadi ya wajumbe wa halmashauri kuu.
Mosi, ibara ya 101 kifungo kidogo cha kwanza S ifanyiwe marekebisho na kuongezwa idadi ya wajumbe wanaopatikana chini ya ibara hiyo kutoka 15 hadi 20 kutoka Tanzania Bara na kutoka 15 hadi 20 kutoka Zanzibar.
Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye hakusita kutangaza nafasi za ajira kwa chama hicho.
Marekebisho yamewasilishwa, nayo ni nafasi ya mwenezi. Sasa tunaomba nafasi hii iwe ya ajira. Tumefikia maamuzi hayo kwa sababu aina ya wenezi tunaochagua ni wenezi zaidi wanaoshughulika na kuimba kwenye mikutano kuliko kweli kubeba siasa na kuieneza ya Chama cha Mapinduzi.
Na mwisho akatoa wito maalum kwa wanachama walioteuliwa kugombea nafasi za ujumbe wa halmashauri kuu na kutambua lengo la uchaguzi si kutafuta ushindi wa mtu mmoja mmoja, bali ni mkakati kabambe wa kuimarisha ushindi katika chaguzi zijazo.
Uchaguzi huu ni nyenzo ya kuimarisha umoja, mshikamano na nguvu zetu kama chama cha siasa kilicho makini na chenye kuaminiwa na umma ili kiendelee kupewa dhamana ya kuongoza taifa letu.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.